Karibuni ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Tunaendelea na tiba zetu, tunaendelea kuelimishana, tunaendelea kufunzana. Maana yake hapa tuko kwenye elimu ya kuelimishana. Kwa hiyo ndugu zangu, wafuasi wangu, msichoke kuendelea kupata hizi elimu, kwa sababu hizi elimu zitakuinua, zitakuinua, haijalishi uko kwenye changamoto gani, haijalishi uko kwenye mazingira gani. Ninapokuwa nakupa hizi elimu, kuna wenzetu wanasema mentality fulani zinakutoka katika kichwa chako, zinakufanya uingie kwenye msingi ambao unaweza ukakufanya wewe ukatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tuelewe tulivyokuja katika hii dunia, hakuna mtu ambako tulivyoletwa katika hii dunia na Mwenyezi Mungu, hakuna mtu ambaye aliletwa ili aje apate mateso, hakuna mtu ambaye aliletwa ili aje ahangaike. Kusudi la Mwenyezi Mungu kwetu ni kusudi la kila mtu aje aifurahie dunia na matunda mengi ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka katika hii dunia, ametupa sisi ili tuje tuneemeke nayo. Kwa hiyo ndugu zangu, unapoona unapitia kwenye changamoto, usione kama Mwenyezi Mungu amekuacha. Mwenyezi Mungu hayuko pamoja na wewe. Mwenyezi Mungu ameumba watu na ameumba watu waweze tukapeana elimu. Kuna kila mtu ana upeo wake wa kufikiri na upeo wake wa elimu. Kwa hiyo mimi najua hiki, yawezekana wewe unajua hiki. Hata saa nyingine mkiwasiliana na mimi naweza kupata elimu vile vile kutoka kwa nyie ndugu zangu. Kwa hiyo siku ya leo nitaka tuendelee kidogo kuzungumza katika ndoto, na nilishawaelezeni katika hii ndoto nitaendelea kutoa ofa katika ndoto kuanzia mwezi wa 9 mpaka mwezi wa kwanza kwa wale wafuasi wangu ambao wamesha subscribe channel yangu. Nitawapa ofa ya kuwatafsiria ndoto zenu mnazokuwa mnaota pasina gharama yoyote. Nitawasafiri, nitatenga muda wangu, haijalishi na watu wengi kiasi gani. Nitakapokuwa nimepata wasaha, kila mtu atapata maana ya ile ndoto atakayoota na ili ajiandae, kama ni jema alipokee, au kama ni baya aende ajiandae kuepukana na hilo baya. Nitaka tu leo niwaelezee kuna ndoto, kuna hii ndoto huwa inawakuta baadhi ya watu. Unaweza kuwa umelala ukaota unajitazama kwenye kioo, ukaota uko kwenye kioo, yani unajitazama kwenye kioo, yani huko katika ndoto, lakini haijalishi kioo cha mlangoni, haijalishi kioo kiwe kimewekwa kwenye nyumba, haijalishi kioo vile wanavyoweka wakina mama, yani unapoota unajitazama kule kwenye kioo, ile sio ishara nzuri. Hiyo sio ishara nzuri. Ujue kwamba wewe kuna vitu ambavyo umefanyiwa katika maisha yako, kuna vitu ambavyo katika mwili wako unafanyiwa. Ujue kwamba kuna vitu ambavyo vitakuja katika maisha yako ambavyo vitakuja viharibu mfumo wa maisha yako. Kwa unapoota hiyo ndoto ya kwamba unajitazama kwenye kioo, jua ni ndoto ambayo ni sio nzuri. Vile vile unakuta watu wa namna hiyo, unaweza kukuta kwamba ni mtu anayekuwa na hasira hasira za hapa kwa hapa na pale, ni mtu mwenye kususasusa, unakuwa ni mtu ambaye mnapanga mipango, au unakuta ni mtu ambaye ile mipango anaigainisha, haijaisha, anaigainisha tu mwenyewe, yaani mtu kukatisha katisha mambo. Kwa hiyo hali kama hiyo inapokukuta ujue kwamba haiji kwa bahati mbaya, haiji kwamba ni mazingira yametokea. Ujue katika maisha yako kuna vitu, kuna mtu, kuna kuandamwa. Unapoandamwa na unaandamwa kivipi? Kichawi, kiuadui. Na nilishaeleza hapo awali kwamba uchawi si mtu kwenda kwa waganga wale wanaotoa vitu vibaya kuweza kukupa. Uchawi upo wa namna nyingi wa kukufanya wewe ukakwama kwenye maisha yako. Hata maneno tu mtu kuyatamka juu yako mabaya, kukufitinisha, kukutoa neno baya zuri kwako kupeleka baya kwako kupeleka kwa mtu mwingine, mtu mwingine ili akuchukie, ina maana tayari ule ni uchawi, kwa sababu anakuwa amekupunguzia wale watu waaminifu kwako waliokuwa wanakuamini, wanaacha kukuamini. Kwa hiyo jitahidi unapokutana na ishara kama hizo, jitahidi kuwa ni mtu mwenye kushtuka, mwenye kujitoa. Usikubali kuendelea kuishi kwa muda mrefu katika hayo mazingira. Utakuta tayari unakwama kwenye mambo yako, tayari unakwama kwenye mipango yako, hakuna utakachokuwa unakifanya kinakwenda vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ndoto ya kujiona kwenye kioo, hiyo ndoto sio nzuri, ifanyie kazi. Ni mimi ni dokta wako leo, nimeamua nikupe hiyo elimu ndogo ili uweze ukatambua hicho kitu. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na endeleeni kusubscribe chaneli yangu na kuweza kunipigia mawasiliano ya namba ya 0784 9940 48 ili Uweze ukaendelea kupata elimu nyingi na kuweza kujitibia mwenyewe hapo ulipo na kupata maana ya kile kitu utakachokuwa unakihitaji kwa wakati huo hapo ulipo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.